Simu ya Pablo yamleta. Wakati mabosi wa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah almaarufu kama Try Again na ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez wakitarajia kukutana leo jijini Dar es Salaam kujadili mambo mbalimbali ikiwemo ishu za usajili. Winga Harrison Mwenda anajiandaa kutua nchini baada ya kupigiwa simu na kocha mkuu wa watetezi hao wa ligi kuu bara Pablofranco. Winga huyo Mkenya na ikipiga kwa sasa Kabwe Warriors ya Zambia ni mmoja wa nyota wawili wa kigeni ambao wapo kwenye rada ya Simba na wanatarajiwa kuja nchini kusaini mikataba yao na kukinukisha kupitia michuano ya Kombe la Mapinduzi 2022 inayoanza Januari 2 mjini Unguja. Mwenda alisema kuwa kwa mara ya kwanza amewasiliana na kocha wa Simba na kumweleza wazi ni miongoni mwa wachezaji anaowahitaji katika dirisha hili dogo la usajili. Winga huyo aliyewahi kuja hapa nchini akiwa na Kariobangi Sharks katika michuano SportPesa Super Cup alisema Pablo alimpigia simu kumuulizia ishu ya mkataba wake na kama yupo tayari kuja Simba kwenye dirisha dogo. Kwa maelezo amevutiwa na uchezaji wake kwani amemfuatilia. Alisema baada ya mazungumzo hayo alimjibu Pablo kuwa yupo tayari kuja kucheza Simba ambayo ilifanya jaribio la kutaka kumsajili mwaka 2018 ila walishindwana kwenye maslahi. Na nukuu, najiandaa kuja Simba siku sio nyingi ili kuja kumalizana katika mazungumzo ya kimkataba. Pablo amesema ananitaka na viongozi wa klabu hiyo wamewasiliana na wakala wangu kwa muda tofauti. Kama mambo yakiendelea vizuri nitasaini na kuwa mchezaji mpya wa klabu hiyo kubwa Afrika, alisema Mwenda na kuongeza kuwa na nukuu, nikifika Simba baada ya kumalizana nao kama Pablo alivyonieleza mwenyewe, ndiyo atafanya uamuzi nicheze mechi za ligi kuu bara au nianzie kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi niliyojulishwa inaanza mapema mwakani. Winga teleza huyo aliongeza kwa kusema kuwa na nukuu, bado nina mkataba mwaka mmoja na nusu hapa Kabwe walikonichukua baada ya kuchezea AFC Leopards kwa muda mfupi, ila Simba wanafahamu yote haya na mpaka nimefanya uamuzi wa kuja huko Tanzania lazima watafuata taratibu za usajili ikiwemo klabu yangu ya Kabwe kufahamu kila kitu. Nikiendelea kunukuu, Simba ni timu kubwa yenye wachezaji wazuri, wakala wangu amenifahamisha hilo, kwani upande wake aliongea na viongozi wa Simba kuona jinsi gani watanipata. Kwa hiyo hapa nasubiri tu wao wafuate taratibu pamoja na kutuma tiketi kutoka huku Zambia, nipo tayari kuja Tanzania kwa ajili yao. Mwaka 2018 Simba walimtaka Mwenda baada ya kufanya vizuri kwenye kombe la SportPesa, ila walishindwa kumpata kama ilivyokuwa kwa Yanga baada ya klabu yake wakati huo Kariobangi Sharks kutaja dau la dola 50,000 ni sawa na zaidi ya shilingi milioni 100 ya Kitanzania. Simba ili kumpata Mwenda wakati huu kutoka Kabwe inatakiwa kulipa dola 25,000 zaidi ya shilingi milioni 50 za Kitanzania kuvunja mkataba wake, na baada ya hapo ndio atakubaliana na mchezaji pesa ya usajili pamoja na mshahara atakaovuta kila mwisho wa mwezi. Mabosi wa Simba leo wanatarajiwa kukutana kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ikiwemo ishu za usajili na maandalizi ya michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika na ile ya Mapinduzi watakayoshiriki mapema mwakani. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Simba ni kwamba kikao hicho kitajumuisha mwenyekiti wa bodi ya Simba Try Again, mtendaji mkuu Barbara Gonzalez na kamati ya usajili ya klabu hiyo chini ya mwenyekiti wake Kassim Dewji na wajumbe wa kamati ya utendaji. Mabosi hao wanakutana kujadili usajili wa nyota wanaotakiwa na kocha wao kwa ushiriki wa mechi zao za ndani na zile za kimataifa. Huku mezani kwao kuna majina ya Mwenda, Alex Bazo, Clatous Chama na wachezaji wawili wazawa akiwemo kipa Metacha Mnata anayewaniwa pia na Yanga ambayo ilimtema mwishoni mwa msimu uliopita.